Wakati wanaanza mahusiano ilikuwa ni shamla shamla, lakini mimi ulishawahi kunifanyia interview nikamwambia hii ndoa ni ya umaarufu, na mtu ambaye anataka umaarufu zaidi, anayetaka followers na kujulikana ni Zaylissa, kumtumia nani? Haji Manara. Nikamwambia hii ndoa ya umaarufu haiwezi kufika kokote, na nimeshashuhudia ndoa nyingi za mastaa hapa Tanzania hazifiki kokote, kwa sababu ni ndoa za mitandaoni, ni ndoa za umaarufu. Shanaelewa vizuri. Kwa ndio maana nilitabiri hii ndoa haitafika kokote. Mmeona ambacho kimetokea. Ndio maana Dulla Makabila kula anafanya sherehe. Na hapa naweza kutabiri Zaylissa Mdoto anaweza akawa na Dulla Makabila. Watanzania mwe tayari kwa hilo.
Lakini amekataa, amesema hawezi kurudi kwa Dulla Makabila, lakini pia hawezi kurudi tena kwa Haji Manara.
Nikisema kitu huwa lazima kitokee. Nipeni muda. Shanaelewa, Dulla kula anafanya sherehe kama mlivyoona. Kwa hiyo najua Zaylissa na Dulla walikuwa wanapendana sana, na Dulla alikuwa amekufa kwa nani? Kwa Zaylissa. Kwa hiyo Dulla kama mwanaume anatakiwa perform kumconvince Zaylissa kama mwanamke warudiane, sababu walipendana, ila Haji Manara kama mzungu alikuja kuingilia tu pale kati akachafua hali ya hewa. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa kuona Zaylissa yuko na Dulla Makabila siku moja, lakini nilichokitabiri Haji Manara na Zaylissa ndoa haiwezi kudumu kimetokea kama ambavyo nilishai kuzungumza. Yeah.
Kwenye utabiri wako ulisema kwamba Zaylissa amefuata umaarufu kwa Haji Manara. Kwa wakati huu wameachana, unahisi ule umaarufu ambao aliufuata tayari ameupata?
Zaylissa ana utajiri maarufu, ana followers kibao na ni maarufu na ataendelea kuwa maarufu. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo Zaylissa hawezi kupotea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, na ataendelea kutrend kwa sababu alichokitaka ameshakipata, na hawezi kuzuba akapotea kwenye mitandao ya kijamii. Ataendelea kuwa juu na ataendelea kuika kama kawaida. Yeah.
Sawa. Namna ambavyo wawili hawa wameachana kidogo imekuwa ni mtafaruku, kwa sababu kuna maneno ambayo wamekuwa wakirushiana. Zaylissa anasema anamtuhumu Haji Manara kwamba amekuwa na tabia ya kutembea na dada wa kazi. Yani kutembea na wale wadada wa kazi. Lakini pia tuhuma namba mbili ni kwamba amemtaka mtoto wake wa damu, yani ni kama vile ndugu yake na Zaylissa ambaye ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 17. Pengine wewe baada ya kuona hii una lipi la kusema na unahisi kwa nini Zaylissa ameongea vitu kama hivi ambavyo ni tuhuma nzito?
Unajua dunia sasa hivi, na ninaambia wanaume wote na wanawake wote, wazee wetu zamani walikuwa walisema mwanamke mjinga huivunja ndoa yake mwenyewe. Huwezi leo ukapata mchumba au ukaolewa, alafu wale marafiki zako wa chuoni sio wa mtaani ndio wakawa wanashinda nyumbani kwako. Mwanaume hana moyo wa chuma. Na dunia sasa hivi wanawake wanakuja sebleni kwako wanajitingisha tingisha. Mimi siwezi kuvumilia, lazima niwapitie kama upepo.
Okay.
Kwa hiyo ukipata mchumba, mwanamke yote ukipata mchumba, au wewe mwanaume ukipata mwanamke, marafiki mkutane barabarani, marufuku nyumbani, ndio ndoa yako ikadumu. Sasa wewe jichanganye, marafiki wanashinda nyumbani kwako, mashoga zako wanashinda nyumbani kwako, utashangaa ndoa yako itavurugika. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanawafunda wanawake, ukipata mchumba delete marafiki wote, kutana nao barabarani, sio kwa mume wako nyumbani. Wewe leo una mchumba hapa nyumbani, si ndio? Alafu wanakuja marafiki zako wamevaa uchi uchi, wanajitingia tingia. Mimi na moyo wa chuma
Ni mashemeji zako lakini.
nawapitia kama upepo, sio mimi.
Unaungana na Haji Manara kula katoto kadogo kwa mujibu wa.
Kwa sababu kama wewe nyumbani kwako unaruhusu wanawake wanakuja uchi uchi pale, ndoa nyingi kwa nini zinavunjika? Kwa nini hazidumu? Sababu wanawake wa siku hizi ni wajinga. Eti ya mashoga zangu, marafiki zangu. Hiyo ipo. Ukiwa na mke, ukiwa na mchumba, mimi mwenyewe siwezi kuwa na mchumba hapa, siwezi kuwa na mke wangu hapa, alafu eti akawa na marafiki hapo wa kike, nampiga chini, sababu sitaki kuachana na mke wangu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika maisha, iwe mwanaume Iwe mwanamke, kama una mchumba una mke nyumbani kwako, marafiki iwe wa kiume wa kike, marufuku.
Hebu tupate busara za Dudu Baya kuhusiana na hili hapa, au sio? Sababu Dudu Baya pia kuna maisha ya ndoa, wewe ni unakuwaga na busara za tofauti sana. Haji Manara inaonekana kama ni ndoa yake ya nne. Na kila mwanamke anayeachana naye anaonekana huyo mwanamke ndo mbaya. Haji Manara anakuwa ana act kama yeye ndo victim fulani hivi anaonewa. Unahisi wanawake wote ambao wameachana na Haji Manara ni kweli wana tatizo ama tatizo lipo kwa bla zetu Haji Manara?
Tatizo liko kwa Haji Manara. Haji Manara wanawake wanamtumia kutrendi, na yeye Haji Manara ninavyomuona ni mshamba wa wanawake. Akishika vihela yeye anapenda masifa sifa hayako hivyo, na wanawake wanataka hela, wanataka umaarufu, kwa ana kutumia baadaye anakupiga chini. Sio, umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo Haji Manara namweka kwenye kundi la wanaume washamba wa wanawake. Yeye ndio analazimisha, ila wanawake wote aliokuwa nao hawampendi. Kwisha hiyo.
Sawa, kwenye hili la Haji Manara na Zaylissa, wengi wamekuwa wakimlaumu Manara, lakini pia baadhi wanasema Zaylissa sio mwanamke mvumilivu. Komenti yako ni ipi?
Hujanielewa point.
Nieleweshe.
Kuna mwanaume unaweza ukawa na platform, wewe ni maarufu na hela, lakini wanawake wanafuata umaarufu wako na hela. Mwisho wa siku hajafuata upendo. Huyo mwanamke hakupendi, hawezi kukuvumilia. Na ndio maana wanawake walivyo. Unaweza ukawa na hela alafu unampa kila kitu ila hakupendi. Ndio maana mwanamke kama hakupendi hawezi kufika kileleni. Sio, unanielewa? Mwanamke anafika kileleni kwa mwanaume anayempenda. Kuna watu wangapi wana hela hapa mjini, lakini wanawake wanawafuata kwa sababu ya pesa. Lakini yule mwanamke haenjoy chochote, akitoka hapo anaenda kwa yule mtu anayemkojolesha. Mtaedit hapo.
Okay, sawa, Dudu Baya. Manara anaijua sana Qur'ani. Nataka useme kwamba kwa Manara kufahamu dini, kuna vitu fulani ambavyo anakosea wakati anachagua mwanamke.
Manara anaijua dini, kalelewa na wazazi wake kwenye maadili mazuri. Anatakiwa sasa hivi baada ya hii ndoa atulie, atafute mwanamke anayempenda kwa dhati. Wanawake wote kakaa nao ni wanawake wa mitandaoni wanaotaka umaarufu.
Okay.
Ni sasa na mimi sitaki mwanamke wa mitandaoni, sitaki mwanamke maarufu.
Wewe hapo.
Mimi sijawahi kuwa na mwanamke maarufu zaidi ya Mona Lisa kipindi kile.
Oh.
Mi wanawake zangu ni kuku wa kienyeji ambao sio maarufu.
Kwa kukutana na mwanamke maarufu unamwacha.
Mimi siwezi. Akadange China afu aje tena huku. Akadange South Africa aje huku. Hiyo hapana hiyo. Mwanamke wote anayependa mitandao sio mwanamke. Naibu wetu waziri wa sanaa Mwana FA, mke wake toka miaka hiyo tunamjua. Ulishawahi kumuona kamposti kwenye mtandao?
Hapana.
Toka miaka hiyo Mwana FA tuko naye kwenye game, na mke wake ulishawahi kumuona kwenye mitandao?
Hapana.
Mbona mpaka leo wana watoto watatu? Hiyo ndio maana ya mke.
Okay.
Ukiona mwanamke anapenda penda mamitandao, anapenda penda maarufu, huyo piga chini. Au kula alafu piga chini.
Manara aliwahi kuwa na wanawake wawili akawa anatembea nao kila event ambayo anaenda yupo nao. Kuna kitu ambacho ulikuwa unakitamani pale?
Kukitamani nini?
Anapotembea pale na wale wanawake. Labda unatamani na wewe uwe na wanawake wawili.
Unajua
Nini sasa?
Bwana, interview imeisha bwana.
Mimi sijui baba. Twende sasa.
Unajua nini? Haji Manara ni mtu wa mitandao, kwa hiyo anapenda show off. Na wanawake anaokutana wanapenda mitandao, ila hawampendi. Kwa hiyo hawezi kuwa na ndoa imara.
Okay.
Anahitaji kuwa na mwanamke wa kumtunza, sio mwanamke wa umaarufu, sio mwanamke wa mitandao. Hilo tu ndio kosa analolifanya, ndio maana ndoa zake hazidumu.
Okay.
Yeah.
Tuongezee swali hapo.
Nasema yani mwanaume na mwanamke wanapoachana ni lazima kuna mmoja ambaye labda atakuwa ni.
Yes jamani, mambo vipi leo?